Hiyo mambo ya kujenga kanisa State House, State House si shamba lako. Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda kwa kila kanisa iko na harambee wajenge. Na hiyo ya Kiambaa iko karibu na wewe, iko kwa hiyo area yako, anza na hiyo. Vile unawacha kanisa ya Kiambaa na unaenda kwa zingine, inatuambia story yako wewe. It tells a story about you. Ni nini inakufanya usikaribie kanisa ya Kiambaa? You are confessing something we already know. So mimi nasema tusichanganye mambo ya serikali na mambo ya binafsi. Mali yako tumia vile unataka. Mali ya umma usitumie kama ni yako. Na hiyo ni kazi yetu kama wanasiasa na lazima tuiendeleze. Unajua kazi ya William Ruto ni kuhangaisha watoto wa Wakenya. Wengi wameuawa, wengi wamepotea bila kujulikana wako wapi. Hata Kenya National Commission on Human Rights inasema tangu mwaka jana watoto karibu 100 hawajulikani walipo. Sasa anaendelea kuhangaisha. Tulikuwa kule kotini kwa mtoto anaitwa Ndiang'ui. Akatokelezea hiyo mambo haijaisha, sababu hatujui alitokelezeaje ile siku mkuu wa polisi, mkuu wa DCI ameambiwa aje kotini kutoa maneno. Na kesi zile zingine zote, ile siku wamesukumwa kuja kotini ndio watoto wanatokelezea, wengine wakiwa wamefariki, ni mili inapatikana, wengine wakiwa hai. Na tukiongea hivyo, iko wengine hawajapatikana hata wa leo. Uzuri, hiyo kesi inaendelea. Tarehe 18 mwezi huu tutakuwa kotini. Ukweli ujulikane. Ndiang'ui alikuwa wapi? Na hiyo kesi sio Ndiang'ui peke yake, ni Mkenya. Tusipoendeleza hiyo kesi mpaka mwisho, ni kusema tumepanua, tumefungua, waendelee kutaabisha Wakenya wote.